Licha ya changamoto za kiafya zinazowaandama wakongwe wa umri wa machweo, kila miaka inavyozidi kusonga ndivyo familia zinavyozidi kuwatelekeza wazee. Hivyo basi, watu wengi wamesalia kuwapeleka wazazi wao katika makao ya wazee.
Sasa wazazi most of the time wanaachwa huko rural areas. Sasa wakiachwa huko rural areas, sasa hawawezi kuja wakakaa huku kwa urban area, wanasema nyumba ni dogo nini, kwa hivyo mzazi anaachiliwa nyumbani.
Tunazuru nyumba ya wazee eneo la Kasarani ambapo wakongwe wasiopungua 70 huishi hapa.
Na rafiki yangu huyu.
Tunakutana naye Mama Jane Njeri, anatueleza kuwa juhudi zake za kutaka kupata mtoto hazikufua dafu, na miaka ilipozidi kusonga akaingiwa na fikra za kujitia kitanzi.
Nilikuwa nalianga ni nyonge na kamba, hata niliwachia hapa hapa. Mimi naona hapa ni mzuri sana, kwa maana wale wanatufanyia kazi ya kutuangalia ni wazuri.
Wazee wengine walio hapa vilevile wanatueleza masaibu yaliyopelekea wao kuwa hapa.
Bibi yangu aliaga, nikabakia na mtoto mmoja tu msichana, na msichana ameolewa.
Kila kunapokucha utawapata katika makundi, wengine wakisikiza muziki taratibu, wengine wakijihusisha na michezo kama hawa ambao wanatuonyesha umaarufu wao katika mchezo huu wa draft, na wengine walio na uwezo kuwasaidia wenzao wasiojiweza kwa njia moja au nyingine.
Msaidia kusukuma hivi, kama manataka kutuma mtu, mimi naenda.
You have to know how to talk to that person and make the person eat, you make the person take a shower, you be so friendly to that person, you have to be a polite person.
Ila kwa kuwazungumzia na wanapokuwa na akili tulivu, wengi wao hurejea kuwa wenye nguvu na furaha.
Naona mtu alikuwa hawezi kutembea, lakini sasa kulingana after the care, huyo mzee anatembea.
Kama ua la waridi, ujana ni moshi na ukienda haurudi. Ni jukumu letu kuwalinda wazazi wetu katika uzee wao ili nao waweze kuhisi upendo kama ule waliotupa katika utoto wetu. Robi Omondi, K24, katika makazi ya Little Sisters for the Poor, eneo la Kasarani, kaunti ya Nairobi.